Hivi imebadilisha nini? Uandikishaji wa darasa la awali umeongezeka kwa 3%. Uandikishaji darasa la kwanza umeongezeka kwa 17%. Tumepunguza watoto wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu kutoka watoto 479 mwaka 2020 hadi watoto 96 mwaka 2023, sawa na punguzo la 80%. Lakini ufaulu wa darasa la saba umepanda kutoka 69% hadi 74%. Kwa mwaka 2020 darasa moja lilikuwa linakaliwa na watoto 64, lakini leo darasa moja ni watoto 44. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa sekta ya sekondari, sekta hii imepokea bilioni 3.6. Tumeweza kujenga shule mbili mpya, Endahagchani na kule Eshkesh. Eshkesh ndiko kule kwa ndugu zetu wale wa Hadzabe. Lakini tumeweza kupanua shule moja ya wasichana ya Tumati, imejengewa mabweni 4, madarasa 8 na matundu 14 ya vyoo. Mabwalo mawili yamekamilishwa, mabweni 4 yanakamilishwa. Vitabu vya sayansi tumepokea 6,700. Hii imebadilisha nini? Uandikishaji kidato cha kwanza umebadilika. 2020 tulikuwa tunasajili watoto 2418, lakini kwa mwaka wa 2023 tumesajili watoto 3387, sawa na ongezeko la 40%. Lakini pia ufaulu wa kidato cha 4 umepanda kutoka 90% mpaka 97.5%. Lakini kwa upande wa sekondari pia darasa moja mwaka 2020 ilikuwa linakaliwa na watoto 62, lakini leo darasa moja watoto 49. Ndugu waandishi wa habari, upande wa sekta ya afya, sekta hii imepokea bilioni 5.1. Tumeweza kuendelea kukamilisha hospitali ya halmashauri ambapo majengo matano ya awali yamekamilishwa. Tumejenga wodi mbili, jengo la upasuaji pamoja na jengo la kuhifadhia maiti. Aidha pia tumepata fedha juzi juzi hapo kwa ajili ya kujenga wodi tatu, lakini pia milioni 600 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Hospitali hii imeanza kutoa huduma, na kwa kupata vifaa tiba hivi lengo letu ni kununua vifaa vya upasuaji ili sasa iweze kutoa huduma kamilifu. Lakini kwa kipindi hiki cha miaka miwili na nusu ya serikali ya awamu ya sita tumeweza kujenga vituo vya afya vitatu. Awali tulikuwa na kituo cha afya kimoja, sasa leo tuna vituo vya afya vinne. Na katika hivi vitatu vinavyojengwa, viwili tayari vimeanza kutoa huduma, kimoja pale Maretadu kinaendelea kukamilishwa. Katika kipindi hiki pia cha miaka miwili na nusu, zahanati 6 zimejengwa na zimeanza kutoa huduma na zahanati 2 zinaendelea kukamilishwa. Lakini idara hii pia imepata magari mawili, ambulance moja na gari la utawala moja. Haya yote yamepelekea nini? Ndugu zangu waandishi wa habari, kabla ya shughuli hizi zote, vifo vya kina mama wajawazito vilikuwa vinatokea kati ya 15 hadi 18. Lakini leo tunapata ripoti ya vifo vya mama wajawazito 6 tu. Kwa upande wa sekta ya utawala, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita imeendelea kutujengea jengo letu la utawala pale Dongobesh na tayari tumeshahamia. Maana yake tumesogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Awali tulikuwa tunatolea huduma kule Mbulu mjini takriban kilomita 40. Lakini pia pale Dongobesh pameendelea kukua pamoja na vile vijiji vya jirani. Nikienda kwa sekta ya kiuchumi, sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo imepokea bilioni 3. Tumeweza kupata mbegu za mahindi tani 297, lakini mbolea pia kilo 297, na mbolea pia tumepata tani 540 kwa kipindi hiki cha miaka miwili na nusu, na wakulima takriban 14,870 wamenufaika. Pia kulikuwa na dawa za viuatilifu.